Ndege imekamatwa kwa amri ya Mahakama Kuu ya Afrika ya Kusini na bado imekamatwa, na ilikamatwa Ijumaa wakati uko kwenye safari zake za kawaida, ikazuiwa. Na walichokifanya hawakutoa taarifa kwa upande wa kwetu huku Tanzania, lakini baada ya kuikamata ndo wakatoa taarifa ofisi za balozi wetu aliyeko South Africa. Sasa mpaka balozi anakuja kutuambia, kwa sababu lazima uende kiserikali, ikawa imeshafika kwenye muda wa saa 9 na ilikuwa ni Ijumaa. Jumamosi na Jumapili kikawaida dunia nzima huwa ni siku za mapumziko, serikali hazifanyi kazi. Serikali hazifanyi kazi, hata muhimili wa mahakama pia nao haufanyi kazi. Kwa hiyo tulichokifanya kama serikali, tumekaa na serikali kama kawaida, kwa sababu ina mihimili mitatu, jambo hilo linahusu muhimili wa kisheria. Kwa hiyo mwanasheria mkuu wa serikali, taarifa nilionao, nimeongea naye jana, alituma ujumbe na balozi mdogo alikuwa hapa, balozi mdogo wa Afrika ya Kusini, na jana na mimi nilikutana naye, alituma ujumbe kule, na leo asubuhi ujumbe mwingine umetumwa, kwa sababu kama serikali tumeendelea kukaa vikao ili kutafuta njia bora itakayofanya ndege yetu ipate haraka.